Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsalahu Allah bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Bismillahir Rahmanir Rahim. Waman azlamu mimman mana'a masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati adhabun azim. Walillahi al-mashriq wal maghrib fa aynama tuwallu fathamma wajhu Allah inna Allaha wasi'un alim. Darsa tulomalizia mwisho katika aya nambari 111 na 112 mpaka 113 zinazungumzia watu wa kitabu. Haki imekuja wameikataa, lakini bado katika batili zao wanajinasibisha wao na pepo, kila kundi kati yao. Mayahudi wanasema ni yao na Manasara wanasema ni yao, hali ya kuwa haki imekuja inawahusu na wameikataa. Waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi kwa upande wao wanasema Wakristo hawana dini. Waqalat an-nasara, na Wakristo nao wanasema laysat alyahudu ala shay, Mayahudi hawana kitu katika dini, bimaana wamekosea au wamepotea. Wanasema hivi, wahum yatluna alkitaba, hali ya kuwa wanavyo vitabu wanasoma. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, kauli kama hizo za watu wa kitabu wamezisema pia washirikina, watu wasio na ilmu, na wao wanatamka kauli walizotamka watu wa kitabu. Fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama, basi Allah ndiye atakayehukumu baina yao siku ya Kiyama. Fima kanu fihi yakhtalifun, kwenye yale ambayo hapa duniani walitofautiana, walihitilafiana. Aya inayofuata, waman azlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, na ni nani dhalimu zaidi kuliko yule anayezuia misikiti ya Allah lisitajwe humo jina lake. Ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, watu hawa hawakupaswa hasa kuingia kwenye nyumba hizo, yani misikiti, ila waingie huku wakiwa na woga. Lakini sasa hivi wanaingia kifua mbele na wanakuwa na mamlaka ya kuzuia shughuli za kufanywa ndani ya msikiti zisifanywe humo. Lahum fi dunya khizyun, Allah atawapa fedheha hapa hapa duniani. Walahum fil akhirati adhabun azim, na akhira watakwenda kupata adhabu kubwa. Walillahi almashriqu walmaghrib, mashariki yote ni ya Allah na magharibi ni ya Allah. Fa ainama tuwallu fathamma wajhu Allah, kokote mtakakoelekea huko mnakabiliana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kokote mtakakoelekea Allah yupo. Inna Allaha wasi'un alim, Allah ni mkunjufu na ana elimu, kaenea kila pahala na ana elimu ya kutosha. Tafsiri ya hizi aya, waman azlamu mimman manaa masajid Allahi an yudhkara fiha ismuhu, si swali lakini ni statement yenye uzito. Maana yake mtu anayezuia misikiti ya Allah lisitajwe humo jina lake ni dhalimu kupitiliza, ni dhalimu sana. Mtu anayezuia misikiti ya Allah lisitajwe humo misikitini jina lake Allah, kwa sababu ukitafsiri kwa lugha ya swali, waman azlamu, ni nani aliyedhalimu zaidi, mimman mana masajid Allahi, kumshinda mtu anayezuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha ismuhu, humo ndani ya misikiti anazuia lisitajwe jina lake. Tafsiri itakuja haraka katika akili, inamaanisha huyu ndo mtu dhalimu kuliko yoyote. Lakini aya kama hii iliyoanza kama hivi kwenye Qur'ani zimo nyingi. Kwa mfano, waman azlamu mimman dhukira biayati llahi, ni nani dhalimu zaidi kuliko aliyekumbushwa kwa aya ya Allah? Sasa ukitaka kulinganisha yupi aliye mbele, aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko mwingine, utapata tabu. Lakini kilugha, wasifu wa lugha uliotumika unamaanisha mtu anayefanya hivi ni dhalimu sana, katika watu madhalimu sana, na huyu anayefanya kosa hili naye ndiye. Kwa hiyo katika watu madhalimu sana duniani wanaodhulumu haki za Allah ni mtu anayezuia matumizi ya msikiti au anayezuia aya za Allah au anayemzulia Allah uongo. Waman azlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba wa huwa yudaa ila alislam, nani aliyedhalimu zaidi kuliko anayezua uongo kuhusu dini, kuhusu Allah, hali ya kuwa analinganiwa katika haki. Kwa hiyo zote hizi zinamaanisha hayo ni miongoni mwa makosa makubwa, ni miongoni mwa dhulma kubwa sana anazofanya mtu. Kwa hiyo miongoni mwa makosa makubwa ni kuzuia matumizi ya msikiti. Msikiti ndo kila kitu katika dini. Msikiti ndio ulioleta ustaarabu kwenye dunia hii. Msikiti ulitumika kufuta ujahilia na ukaleta nuru ya imani na ilmu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu cha kwanza alichofanya baada ya kuhama Maka ambako hakuwa na nguvu, alipohamia Madina, kitu cha kwanza alijenga msikiti, ikawa kama ndo kituo, ofisi. Ndani yake mkafanyika mambo yote ya huduma za jamii pamoja na ibada ya kumwabudu Allah mmoja bila ya kumshirikisha. Mambo ya zaka yalipangwa msikitini, mitaala ya taaluma, masomo yalipangwa msikitini, mahesabu ya Ya mapato na matumizi yalipangwa msikitini, mambo ya mirathi yalikuwa yanaendeshwa msikitini, mpaka mambo ya vita yalikuwa yanapangwa msikitini. Kwa hiyo msikiti ni kituo kikubwa cha kufanya mambo yote ya dini. Sasa mtu anajua kituo hichi ni matatizo, tukizuie, yani ndo anagombana na Allah moja kwa moja. Allah akasema mtu dhalimu, miongoni mwa madhalimu wakubwa sana ni mtu anayezuia matumizi ya msikiti. Waman azlamu mimman manaa masajid Allahi, ni nani dhalimu zaidi kumshinda anayezuia misikiti ya Allah? An yudhkara fiha ismuhu, anazuia lisitajwe humo jina lake. Allah amesema katika aya nyingine kwenye sura 24, fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikri llahi wa iqami ssalah wa ita'i zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Fi buyutin, katika majumba, yani fil masajid, kwenye misikiti. Kwenye misikiti, adhina Allahu, ameruhusu Mwenyezi Mungu au ameagiza Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matumizi ya nyumba hizo, anturfa wa yudhkara fiha ismuhu, jina la Allah litukuzwe, linyanyuliwe na litajwe sana katika nyumba hizo. Humu atajwe Allah, atukuzwe Allah. Bimaana yale yote ya Allah humu ndo yanatakiwa mipango kazi yake ifanywe, yatendewe kazi. Ile ukisema Allahu Akbar, Allah ndo mkubwa zaidi. Kwa hiyo kila la Allah ni kubwa zaidi kuliko ya wengine, na mahala pa kuyaadhimisha na kuyatendea kazi hayo ya Allah ni misikitini. Fi buyutin, katika nyumba za Allah, kwenye misikiti. Adhina Allahu, ameagiza Allah, anturfa, linyanyuliwe liwe juu, wayudhkara fiha, na litajwe humo kwenye misikiti, ismuhu, jina lake. Jina lake humu litajwe sana, yeye ndo awe juu kuliko wengine, mipango yake yeye ndo iwe juu, ithaminiwe kuliko inavyothaminiwa mipango ya wengine kwenye nyumba hizi. Yusabbihu lahu fiha, wanamsabihi huyo Allah kwenye nyumba hizo, bilghuduwi wal asal, asubuhi na jioni, all day long. Wanamsabihi kwenye nyumba hizo asubuhi na jioni. Nani wanaomsabihi? Rijalun, wale waliotimia, wanaume. Na hiyo sio jinsi, ni sifa. Yani wale watu ambao wameikubali haki kweli, waumini na wanaishi kwa mujibu wa hiyo imani. La yakhafuna laumata laimin, hawaogopi lawama za yoyote anayelaumu. Wanaume wachapakazi wanaomtetea Allah, wanaomuadhimisha Allah, wanataka jina lake liwe juu, mambo yake Allah ndio yachukue nafasi ya kwanza. Kwenye nyumba hizi ndo wanafanya kazi watu kama hao. Rijalun, wanaume, la tulhihim tijaratun wala bay'un, haziwasumbui na kuwashughulisha biashara wala kuuza na kununua, an dhikrillahi, zikawatoa katika kumkumbuka Allah, kumtaja Allah, kumadhimisha Allah. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillahi wa iqami sala wa itai zaka. Biashara za kupata pesa na matanuzi ya duniani haziwapotezei muda Muda ambao wanautumia kwa biashara na kuongeza mapato, wao wanautumia huo muda kwa ajili ya kumkumbuka sana Allah na kuyaadhimisha mambo yake na kusimamisha sala na kufanya amali miamala ya zaka. Nani anastahiki kutoa leo? Kinakusanywa. Nani wa kupewa? Anapewa. Ndani ya nyumba hizo ndo zinafanywa hizi kazi. Biashara zao za sokoni za kupata shilingi haziwashughulishi zikawanyima muda wa kumwadhimisha Allah, kusali na kutoa zaka. Yani hivi ndo kwao vipaumbele. Wanafanya haya, yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, wanaiogopa siku ambayo wote tutahusika na hiyo siku. Wanaiogopa siku ambayo macho na nyoyo za watu zitageuka. Kwa hiyo matumizi ya msikiti ni kwa ajili ya Allah. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Nyumba ikishaitwa msikiti, hilo ni jengo kwa ajili ya shughuli za Allah. Wa anna almasajida lillahi, misikiti ni kwa ajili ya Allah. Sasa mtu akijenga akasema msikiti wangu, mambo yako hayo msikitini pangu sitaki, huo msikiti utakuwa hautumiki ipasavyo, itakuwa ni nyumba ya huyo mwenyewe anayezuia kazi za Allah zisifanyike, jina la Allah lisitajwe. Wa anna almasajida lillahi, misikiti ni kwa ajili ya Allah. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, musimuabudie ndani ya misikiti pamoja na Allah mwengine yoyote. Yani msikiti ufanyike kwa kazi za Allah na kazi za mwengine asiyekuwa Allah, hilo Allah hataki. La tad'u ma'a Allahi ahada, kwenye msikiti msifanye matumizi ya mwengine asiyekuwa Allah, ni kwa ajili ya Allah tu misikiti. Kwa hiyo aya yetu hii inasema, waman azlamu mimman manaa masajid Allahi, ni dhalimu sana mtu anayezuia misikiti ya Allah, an yudhkara fiha ismuhu, lisitajwe humo jina lake Allah. Of course sio kutaja jina la Allah tu akakaa mtu humo akasema ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Haina maana hiyo. Allah kaleta maagizo yake, kaleta amri zake, makatazo yake, karaghibisha, kaonya, kahamasisha. Yote hayo ambayo ni maagizo yake msikitini ndio yanatakiwa yafanyiwe kazi. Halafu watu wayatoke nayo nje ya msikiti, huko ndo yanafanyiwa amali. Sasa kuna mtu anazuia misikiti isiproduce watu wa aina hiyo, na kama wapo humu wasifanye hizo kazi za msikiti, istinkaran au istibadan lian yakuna ahadun azlam mimman faala dhalika. Kauli iliyoanza kwenye aya ni kukataa. Aya inakataa na inamtaka muumini hilo suala lililokataliwa hapa, yeye akae nalo mbali sana, akae mbali sana na tabia ya kuzuia matumizi sahihi ya misikiti. Atakuwa dhalimu wa nafsi yake. Kwa hiyo aya inakataa an yakuna ahadun, asitokee yoyote. Azlam, aya inakataa kwamba hakuna mtu yoyote katika watu wanaosifiwa na sifa ya dhulma, hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa kamshinda mtu man faala dhalika, atakayefanya jambo hili. Nataka anahakikishe msikiti huu na udhibiti. Msikiti unatakiwa udhibiti tabia mbaya za watu, lakini kuna watu wenye tabia mbaya wanaudhibiti msikiti usifanye kazi yake ya kumzuia yeye na tabia zake mbaya. Kwa hiyo hakuna mtu dhalimu kuliko anayefanya amali hiyo.
La ahadun azlamu, hakuna mtu aliyedhalimu zaidi, mimman manaa nnasa, kuliko yule anayewazuia watu, min ibadati llahi fi buyuti llahi. Mtu anawazuia watu wasifanye ibada za Allah kwenye nyumba za Allah, bimaana misikiti. Misikiti inabanwa yasitendeke yale ambayo yanatakiwa yatendeke msikitini, na wanaofanya hivyo ni watu, na wengine utawakuta wanasema ni Waislamu, lakini yale ya kufanywa msikitini hawaridhiki nayo, wana uhasama nayo. Kwa hiyo la ahadun azlam, hakuna mtu yoyote aliyedhalimu sana, mimman manaa nnas, kuliko anayewazuia watu, min ibadati llahi, wasifanya ibada za Allah, wasimwabudu Allah. Na kumwabudu Allah ni kauli, yani maneno, matendo, nia na mambo mengine yanayoambatana na hivyo. Allah atakuwa akaagiza jambo, waumini wako tayari kulitekeleza agizo, lakini kuna watu wanakataa, sema hilo ila hilo hapa haturuhusu. Kwa hiyo kuna watu wanawazuia watu wasifanye ibada za Allah misikitini, waamila likharabiha, halafu wanafanya juhudi za maksudi kuibomoa misikiti. Hachukui tindo na nyundo akabomoa matofali, lakini msikiti unakuwa upo jengo tu, yale ya kufanywa msikitini hayafanyiki. Ndo sawa sawa na kuwa huo msikiti umevunjwa, upo sura lakini haufanyi kazi, ndo haupo. Kwa hiyo mtu anayeufanya msikiti uwe upo jengo tu, akafanya juhudi kwamba zile shughuli za msikiti zisifanye kazi, athari ya shughuli hizo ni kikwazo kwake, anazuia. Huyu ni mtu mbaya sana, dhalimu sana. Amila likharabiha, anafanya juhudi za maksudi kuibomoa misikiti isifanye kazi, bilhadami, ikiwa ni kwa kuibomoa akavunja jengo au kubomoa activities zinazopaswa kufanya msikitini, kama faala Ruman, kama walivyofanya Waroma, bibaiti al-Muqdis, walivyoifanyia Baiti al-Muqdis, ile nyumba ambayo ina hadhi ya pili katika nyumba za Allah duniani, waliivunja Waroma, wakashirikiana na wale majusi wa Babili wakaibomoa. Na bila shaka hawa watu huwa wanafanya kazi kwa kushirikiana na waliopo karibu. Kuna watu katika hao Waislamu wa zama hizo ambao dunia ndo chaguo lao la kwanza, walikuwa wanafanya hivyo na wakawasapoti maadui wa Allah wavunje msikiti kwa sababu ya kutaka wao maslahi yao ya dunia. Kwa hiyo kabla kafiri hajaja kuubomoa Uislamu, anamtumia Muislamu mnafiki, mtu asiyekuwa na imani nzuri wala asiyetarajia malipo ya akhera. Kwa hiyo huyu ndo anakuwa ndo shoka, au atakuwa ni mpini, anaingizwa kwenye shoka linakata. Au bitatiliha, kama sikuubomoa msikiti jengo lenyewe kabisa, anaubomoa bitatiliha, kwa kudumaza zile shughuli za msikiti. Waislamu wako wengi na wengi wana uwezo wa kutoa zaka, lakini zaka ngeni hata hatuijui inafanywa vipi. Kwa hiyo haifanyiki, hata watu hawajui. Tunakufa kila siku na kuzikana. Mirathi, somo la faraidhi ni muhimu sana katika miamalati ya watu, lakini hata hatujui kurithi. Na misikitini watu wa kufanya hiyo kazi adimu, hawamo. Kwa hiyo kuna watu wana intention, dhamira ya makusudi kubomoa misikiti, kwamba watu wa kuifanyia kazi hii misikiti wakosekanwe, wasiwepo. Kwa sababu dini ikifanya kazi yake, Inaingilia maslahi yao ya dunia yao. Kwa hiyo dini inakuwa ni adui, hata kama wao wenyewe ni watu wa dini hiyo hiyo, lakini dini wanaichukia. Dini inakuwa ni kikwazo kwa maslahi yao ya dunia. Kwa hiyo wanafanya taatil, wanaviza shughuli za msikiti, min alibadati, kama kufanya ibada mbalimbali, sababu hata kama umeambiwa waaqimu salata wa atu zakata, ni maagizo ya Allah yote, simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hiyo swala na zaka ziko pamoja. Sasa mtafanyaje swala peke yake halafu zaka muiache isifanyike? Na ni agizo, ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Lakini kuna watu wanasema hili likifanyika ni tatizo kwetu sisi, hatuliruhusu, tutalikwaza. Kwa hiyo wanazuia ibada. Matokeo yake hata swala hatujui kusali vizuri. Tunakuja hapa tukainama na kuinuka na kutoa salamu, tukatoka tukaenda na mambo yetu. Kwa yale mambo muhimu yenye uzito kwenye dini, wenye dini wenyewe hawayaelewi, na mle mwahala mwa kufanyiwa kazi wakayaelewa, muna wenyewe mnadhibitiwa, maslahi yanakuwa yanakosekana. Kwa hiyo mtu anaishi na jina la Kiislamu, lakini akiondoka duniani anaondoka si Muislamu. Akipenda atakufa katika mila ya Uyahudi au atakufa katika mila ya Unasara au mila ya Kimajusi. Uislamu hakuuelewa mpaka kaondoka duniani. Na kwa maana hiyo, kwa sababu hakuuelewa, hakuufanyia kazi, hakuishi kama Muislamu. Lakini kuna watu ndo wanafanya hiyo shughuli, wamechukua tenda ya kuhakikisha misikiti haifanyi kazi zake, haitumiki kwa malengo ya kutengenezwa kwake hiyo misikiti. Kwa hiyo inavunjwa misikiti kwa kubomolewa majengo, na inavunjwa misikiti kwamba zile shughuli za kufanywa na msikiti zisifanyike. Imefahamika hivyo eh? Kama faala kufaru Quraish, kuvunja juhudi za kufanywa msikitini ni kitendo walichofanya makafiri wa Kikuraishi, washirikina. Msikiti unakuwepo, lakini watu hawatakiwi kuyafanya yale ambayo yameagizwa yafanywe na msikiti. Ulaika, watu kama hawa, ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, hawakupaswa kabisa kuingia kwenye hii misikiti, ila kama wanaingia waingie na adabu zao, waingie na woga. Yani atakuwaje kafiri, mtu asiyeipenda dini, awe na mamlaka ya kuingia kifua mbele ndani ya msikiti, halafu awe na uwezo wa kuagiza hili sitaki lisifanywe, fanyeni hili, wakati analosema lifanywe halina maslahi kwa dini, dini yenyewe hailikubali, na lile analokataa hili lisifanywe ndo lenyewe hasa lenye maslahi kwenye dini. Ana mamlaka gani huyu ya kuingia msikitini akatoa maagizo yake haya ya kinyume nyume? Aya ziliposhuka zilikuwa zinawapa Waislamu wa wakati ule majukumu yao, wahakikishe misikiti wanaitunza na inafanyiwa kazi za misikiti. Nabii Ibrahim aliamrishwa ajenge Al-Kaaba, alafu akapewa na majukumu. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Kumbukeni waliponyanyua jengo la Al-Kaaba, Ibrahim na mwanawe Ismail walifanya ile kazi kwa sababu wameagizwa, sio mapendekezo yao, sio kwa sababu ni matashi yao, waliagizwa wafanye hivyo na wakafanya. Lakini wamefanya kazi walioagizwa, halafu wakawa wana maombi, wanaomba rabbana taqabbal minna, Mola wetu tunafanya hii kazi, tutakabalie, yani ikubali kazi yetu na utulipe. Maana kama kazi itakuwa mbovu hukuifanya kwa ajili ya aliyekutuma, akikataa maana haina malipo.
Akisema siikubali kazi ndio imefeli. Kwa hiyo wamefanya kazi kama walivyoagizwa, halafu wakaomba wakubaliwe kazi yao. Katika majukumu waliopewa waliambiwa antahira baiti litaifina walakifina waruk'i sujud, nyinyi wawili, mtu na mwanawe, itaharisheni nyumba yangu, yani iende straight kwenye makusudio. Yale malengo ya kujenga hii nyumba ndo yawe hayo tu yafanyiwe kazi humu, muisafishe isije ikafanyiwa matumizi mengine. Antahira baitia, itahirisheni nyumba yangu kwa usafi wa kawaida wa kufyagia fyagia, kuondosha nyuzi za buibui iwe nadhifu, lakini hasa usafi ule wa maana kwamba moja kwa moja hii nyumba itumike kwa lengo iliyokusudiwa, isije ikatumika kwa mazingira ya ushirikina. Litaifin, kwa watu watakaokuja kufanya tawafu, ndo malengo ya hapa. Wala akifin, watu watakaopiga itikafu hapa wakakaa humu, muitayarishe kwa ajili yao. Warukai sujud, na wale wanaokuja kusali kwa ajili yangu wakarukuu na kusujudi. Sio yafanyike mambo mengine tofauti na ilivyokusudiwa. Sasa msikiti una malengo yake, una kazi zake maalum, zifanyike hizo na sio nyinginezo. Lakini kuna watu wanakwaza misikiti isitumike kwa mujibu wa vile ambavyo ilikusudiwa. Sasa hawa wenye kuzuia matumizi sahihi ya msikiti hawa, ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin, hawakupaswa hata kuingia kwenye nyumba hizi, haziwahusu. Na kama wanaingia waingie wakiwa na woga na hofu, wajue humu mna wenyewe. Yani ma yambaghi liulaika an yadkhuluha, haipaswi watu isiyowahusu misikiti kuingia humu misikitini. La yambaghi liulaika, haiwapasi watu hawa wasiohusika na misikiti, an yadkhuluha, kuingia misikitini. Mtu asiyekuwa msikiti hapaswi aingie msikitini, illa wahum fi khashyatin wa khudu'in, kama kuna jambo la kuwaingiza basi waingie kwa adabu kamili, waende hilo lililowaingiza, tena wawe na khushu'i na wawe na woga, kwa unyenyekevu kabisa. Sio wa msikitini wawaogope wao, hapana, wao ndo wawaheshimu na wawaogope watu wa msikiti. Fadlan an tajarrui ala takhribiha, sembuse tena wawe na ujasiri wa kuibomoa au kuivunja kabisa au kudhibiti matumizi yake. Wao wenyewe hawakupaswa waingie. Kama wanaingia waingie huku wanawoga. Itakuwaje tena wawe na ujasiri wa kuingia kifua mbele wakawa wana maamuzi kwenye nyumba zisizowahusu? Misikitini nyumba wenyewe waumini, wale wanaoogopa akhera. Mtu kama haogopi akhera atakuwaje na access ya msikiti? Fadlan an tajarrui ala takhribiha, aingie akiwa na woga, sembuse tena awe na ujasiri wa kuubomoa msikiti, au taatiliha, au kukwaza shughuli zake zisitendeke. Lahum fi dunya khizyun, watu wenye kufanya makosa haya Allah atawapa khizaya ya duniani. Hapa hapa duniani atawapa khizaya, atawafedhehi. Yani liulaika almadhkurin, pana kwa hawa waliotajwa hawa, yani wenye kubomoa misikiti na kukwaza harakati zake, hawa wameandaliwa.